La Tanzania liliidhinisha kutangaza rasmi kwa matokeo hayo ya mitihani ya Novemba Disemba mwaka 2020. Katika mtihani wa kidato cha nne, takwimu zinaonyesha kwamba jumla ya watahiniwa wa shule 373,958 ambao ni sawa na asilimia 85.84 ya watahiniwa waliofanya mtihani 434,654 wenye matokeo wamefaulu vema mitihani yao. Wasichana waliofaulu ni 193,672 sawa na asilimia 85.44 ya wasichana waliofanya mtihani, na wavulana waliofaulu wako 180,286 ni sawa na asilimia 86.27 ya wavulana waliofanya mtihani. Mwaka wa 2019 watahiniwa 340,914 sawa na asilimia 80.65 ya watahiniwa wa shule ndio waliofaulu mitihani hiyo, na hivyo matokeo ya mwaka huu 2020 ufaulu wa watahiniwa wa shule umeongezeka kwa asilimia 5.19 ikilinganishwa na mwaka wa 2019. Ubora wa ufaulu katika matokeo ya mtihani huu wa kidato cha nne kwa mwaka huu kwa kubainisha watahiniwa waliofaulu kwa madaraja ya juu, daraja la kwanza, la pili na la tatu, wapo watahiniwa 152,903 ambao ni sawa na asilimia 35.10, wakiwemo wasichana 66,899 sawa na asilimia 29.51 ya wasichana, na wavulana 86,010 sawa na asilimia 41.17 ya wavulana waliofanya mtihani. Mwaka wa 2019 watahiniwa waliokuwa wamefaulu vizuri kwa madaraja ya juu, daraja la kwanza, la pili na la tatu walikuwa 135,301 sawa na asilimia 32.01. Hivyo ubora wa ufaulu kwa matokeo haya tunayotangaza ya mwaka 2020 umeongezeka kwa asilimia 3.09 ukilinganisha na ilivyokuwa mwaka 2019. Mchanganuo wa madaraja mbalimbali watahiniwa walivyopata kuanzia daraja la kwanza hadi la sufuri limebainishwa katika jedwali la 28 la taarifa yangu. Watahiniwa bora pia wamebainishwa katika taarifa yetu, ambapo watahiniwa 10 bora kitaifa wakiongozwa na Paulo Cosmas Luziga wa Pandahili shule ya sekondari kule Mbeya na wengine 10 wanaofuatia wameonyeshwa vema katika jedwali la 30 la taarifa yangu. Aidha, wasichana kiwalinganisha wasichana peke yao 10 bora kitaifa nao wamebainishwa wakiongozwa na Justina Pius Gerald wa Kanosa na wengine 9 wanaofuatia katika jedwali la 31 la taarifa yangu. Wavulana walioongoza kitaifa pia wamebainishwa wakitanguliwa na Paulo Cosmas Luziga wa Pandahili na wengine wanaofuatia wamebainishwa kipekee katika jedwali la 32 la taarifa hii. Shule vile vile zimebainishwa ubora wake ikiwa ni pamoja na mikoa na halmashauri, ambapo shule 10 bora katika mtihani wa kidato cha nne zimebainishwa ikiwepo ya kwanza St. Francis Girls ya Mbeya na zingine 10 zinazofuatia katika jedwali la 33. Aidha, mikoa mitatu iliyoongoza vizuri katika mtihani huu wa kidato cha nne imetanguliwa na Arusha ikifuatiwa na Kilimanjaro na Iringa. Tuko na habari, baraza pia katika mkutano wake wa jana tarehe 14 lilifuta jumla ya matokeo ya watahiniwa wapatao 215 waliobainika kufanya udanganyifu katika upimaji na mitihani hii kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura 107 kikisoma pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016.
Kati ya watahiniwa hawa waliobainika kufanya udanganyifu, watahiniwa 77 ni wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, 63 ni wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili na 75 ni wa mtihani wa kidato cha 4. Baraza pia katika mkutano wake limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 252 ambao walipatwa na matatizo wakati wa ufanyikaji wa mtihani kwa kuugua na hivyo kuathiri ufanyikaji wao wa mitihani. Kuzuiwa huku kwa matokeo haya ni kwa mujibu wa kifungu cha 32(1) cha kanuni za mitihani, na watahiniwa hawa wamepewa fursa nyingine kurudia mitihani hiyo kama watahiniwa wa shule mwaka huu wa 2021. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linachukua fursa hii ya kipekee kupongeza kwa dhati kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, halmashauri na majiji katika taifa letu kwa kazi kubwa walioifanya kusimamia vyema mitihani hii ya taifa. Aidha, baraza linapongeza kwa dhati wasimamizi wote wa mitihani ya taifa waliofanya kazi yao mwezi huu Novemba, Desemba kusimamia vyema mitihani hii kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Baraza pia linachukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati kabisa wasahishaji wote wa mitihani ya taifa ambao wamefanya kazi nzuri ya kusahisha mitihani hii kwa weledi na kwa wakati, na hivyo kufanikisha kutolewa kwa matokeo haya siku hii ya leo. Nawashukuru tena kipekee kwa kuitikia wito wangu wa kuja ili muweze kufanya wajibu wenu wa kuhabarisha Watanzania. Nawashukuru sana.